Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports. Tumekutana kiwanja hiki cha Bona Sports kupata stori nyingi ambazo zitatupeleka kujua vitu vingi sana. Leo tuko kwa Mohamed Rashid ambaye atatupitisha kwenye historia yake ya maisha yake ya mpira na historia yake ya maisha ya kawaida. Mo, habari yako?
Kwema kwema kaka.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Watu wengi wanakufahamu kama Mo Rashid. Waambie jina lako kamili.
Kwa jina langu kamili naitwa Mohamed Rashid Isa.
Mohamed Rashid Isa. Tukianza, watu wengi wanakufahamu ukiwa prison mara Simba, hawafahamu huko nyuma umeanzia wapi. Watu wanataka kufahamu Mo Rashid ameanzia mpira wapi?
Mo Rashid mpira ameanzia kuna kituo kipo Arusha cha Rolling Stone. Baada ya kutoka Rolling Stone alikuja Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam kuna timu kadhaa kadhaa akacheza, ikiwemo timu moja hapo inaitwa Ukonga United. Nilicheza daraja ya kwanza. Baada ya kucheza hapo nikaenda zangu Zanzibar kucheza ligi.
Enda kucheza Zanzibar. Baada ya kutoka Zanzibar,
Nikaja Tanzania Prison. Baada ya kutoka Tanzania Prison nikaenda Simba. Baada ya Simba ndo nikaenda timu kadhaa kadhaa.
Simba wamekutoa kwa mkopo kipindi unaondoka Simba, na mlikuwa wachezaji kadhaa ambao mmeingia, Watanzania walikuwa wanaamini vipaji vyenu vikubwa sana kwamba mtakuwa hazina ya taifa baadaye, kama Salamba, Mohamed, Rashidi Juma na Marcel Kaheza, walikuwa wanaamini hivyo, lakini mkawa mmeonekana kama mmefeli kuingia kwenye system ya Simba. Sababu ilikuwa ni nini?
Yaani sisi hatukufeli. Sema kikubwa ambacho kilichokuwepo pale kupata nafasi ya kucheza. Hicho ndo kinamfanya mchezaji anaonekana kiwango chake. Na kama mimi baada ya kuona kwamba sipati nafasi ya kucheza, ikabidi nimwambie mwalimu kwamba nahitaji nitoke timu yote ambayo inanihitaji kwa mkopo nikacheze ili niendelee kukuza kipaji changu. Ni haya.
Ilikuwa inasemekana na Tanzania Prison ambayo timu yako ya zamani ilikuwa inakuhitaji kwa mkopo. Kwa nini ulichagua KMC?
Nafikiri kikubwa kilichonifanya mpaka nikachagua KMC ni timu ambayo ni ya Dar es Salaam, alafu vile vile na mimi makazi yangu ni hapa. Alafu kule mimi nishacheza, kwa hiyo mazingira yote nayajua ya kule ya Prison. Ni
Kwamba zile stori za wachezaji wa Dar es Salaam maisha yao mengi wanapenda kuyaweka Dar es Salaam, unamkuta timu ya mkoani lakini yeye yuko Dar es Salaam. Hizo kwa upande wako ziko vipi?
mimi hazipo hivyo. Kwa sababu hata kabla ya kuja KMC kwa mkopo, mimi nilikuwa nataka niende Kagera Sugar. Lakini viongozi wangu wakakataa.
Kwa nini unahisi walikataa?
Wenyewe ndio wanafahamu kwamba kuna kitu gani kimenifanya mimi nisiende kule.
Mohamed Rashid akiwa nyumbani huwa anapenda kufanya vitu gani?
Muda wangu mwingi mimi ni kucheck TV. Sana sana napendelea music, game, movie na kupika.
Ni mziki gani ambao ukikaa sana sana yani kwenye TV unasema ukiama kwenye flash yako unakuwa unauangalia mara kwa mara?
Mimi bwana msanii ambaye nampenda kuangalia nyimbo zake Alikiba.
Kwa nini Ali?
Yaani nampenda tu uimbaji wake.
Eliuta Mpepo nimeambiwa ni mwanao sana sana sana. Kuna siku tulikuwa tunaongea naye akawa anasema yeye anampenda Diamond kindakindaki. Mlishawahi kubishana hivi ama mnabishanaga kuhusu hiki kitu?
Yaani hilo swala tunabishana sana hapa. Na hapa bora angekuwepo, wewe ungesikia malumbano yake. Sema yeye anampenda sana Diamond, mimi nampenda sana Alikiba. Kwa hiyo mimi siwezi kumchagulia kwamba yeye amchague Alikiba wakati anampenda Diamond. Na mimi hawezi kunishawishi nikampenda Diamond wakati nampenda Alikiba.
Mo Rashid, kuna vyakula huwa ambavyo anapendelea pendelea sana kula, ni ambavyo huwa kila hivyo anahisi nimekula chakula. Ni chakula gani huwa?
Mimi napenda ndizi samaki mzee. Ndizi samaki ya kupikwa napenda sana.
Kwa nini ndizi samaki?
Na enjoy kile chakula nikila.
Tukirudi kwenye maisha ya mpira, tumeachana na maisha ya nyumbani. Wewe umecheza Simba, umecheza na timu mbalimbali hizi. Kuna hizi story za zetu ambazo tunazisikia vijiweni. Bana, mpira wa bongo bila misumari uchezi. Hili kwa upande wako unaweza ukalizungumzia?
Hivyo vitu ni vipo, watu wanavisema, lakini mimi siamini kwamba hivyo vitu vipo. Mimi naamini kwamba ukiwa fit kiwango chako kinaonekana. Unaweza kuwa mtu wa misumari afu hauko fit. Mtu sana kuona kabisa hayuko fit wewe. Hivyo.
Umeshatumia kidogo misumari?
Sijawahi.
Hujawahi. Bana, tukija mafanikio yako ya mpira bana, unakaa ukikaa hivi unasema da, hiki mimi najivunia, hiki nimepata, ukiachana na medali, ukiachana na chochote kile, mafanikio yako ya mpira wewe?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Alafu vile vile kuna watu ambao mimi wamenisupport mpaka nimefika hapa. Siwezi kusema ni nani au ni nani ambaye kanifanya mpaka nimefika hapa. Lakini watu wote walionipush mpaka nimefika hapa, napenda kuwaambia kwamba waendelee kuwa na moyo huo kwangu na kwa wengine pia.
Maisha yako ya mpira ukiachana na mafanikio hayo ya kipesa ya kinini, wewe kama wewe una medali ngapi?
Ninazo 5.
Tunaweza kuziona?
Inawezekana kazi yangu. Hii hapa nilipata Simba katika mashindano ya Yanga wa Hisani. Hii hapa nayo nilipata Simba. Nimechukua ni kwa Simba mashindano ya Kagame. Hii nayo nikachukua KMC, tulikuwa katika nafasi ya 4.
Hizo ni medali ambazo ametuonesha, tumeziona ni medali 5 ambazo ametuonesha, na 90% kama sio 100 zote umezipata ukiwa Simba.
Simba na KMC.
Simba na KMC moja ndo umeipata ukiwa na KMC. Tukirudi kwenye maisha ya Mohamed Rashid, ana mke, ana mchumba ama ana ndoto gani kuhusu hili swala?
Sina mke wala sina mchumba. Ila mtoto ninaye.
Mtoto naye anaitwa nani?
Anaitwa Alhaji.
Ulimpata wakati gani?
Ni kama sasa hivi kama na miaka 4 hivi. Ni nyuma kidogo hata kabla sijaenda Simba.
Kwenye harakati zako za mpira hivi umekuwa ukifanya hiki na hiki, labda umeshakuwa na dream siku moja labda nitakuja kufungua kituo kwa ajili ya kuwasaidia wenzangu na mimi ambao wanatoka huku?
Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba na ndoto za kufungua kituo, ila kikubwa ambacho mimi ninacho kwamba kuna malengo nimejiwekea kwamba kuna hatua fulani naomba nifike ili niweze kuwapush wenzangu ambao wako nyuma wananiangalia mimi ili na wenyewe wafike malengo yao.
Mohamed Rashid bado ni mdogo kiumri. Una ndoto yoyote ya kwenda kucheza Ulaya?
Ndoto hizo ninazo.
Na mipango yake ikoje?
Nafikiri soon tu utasikia hapa. Siwezi kukuambia ni muda gani, ila soon utasikia kwamba Mohamed Rashid kaenda timu fulani.
Kwamba ukipewa dakika moja ya kumuelezea role model wa nchi hii kwa sasa kwa vijana nyinyi, Mbwana Ali Samatta, unaweza ukamzungumziaje?
Hilo swali lako hilo lina kiutata kidogo yani. Kwa sababu sio kwamba labda sipendi uchezaji wake, ila ni mtu ambaye sijawahi kumfuatilia kiufupi. Ila namkubali uchezaji wake. Ila ile kukaa na kuanza kumfuatilia kwamba Samatta anacheza hivi hivi, sijawahi.
Kwa nini wakati ni tunaamini ndio mchezaji aliyepiga hatua kutoka hapa kwetu, labda kuna vijana wengi wanatamani kumwangalia yeye wafike pale alipofika?
Sio kwamba yani kwa hatua alofika siipendi, yani mimi napenda na napenda azidi kwenda zaidi ya pale. Ila si unajua modo wako. Yani mimi sio kwamba ni modo wangu. Hapana. Sema napenda kwa hatua alofika na Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia afike mbele zaidi. Ila mimi sijawahi kusema nikae nianze kumtizama Samatta.
Role model wako wewe ni nani?
Mimi ninao watatu sasa.
Nani na nani?
Mimi napenda sana kumwangalia Cristiano, Neymar na Lionel.
Bana, hapa ametajwa Cristiano Ronaldo, ametajwa Neymar, ametajwa na Lionel Messi. Hawa watu watatu wanafanya hatari sana. Natumai nyuma ya kamera John atakuwa amefurahi sana kusikia jina la Cristiano Ronaldo. Tukirudi ndani, wewe ni mchezaji na una malengo makubwa sana. Baada ya kumaliza mpira unategemea kufanya nini?
Mimi baada ya kumaliza mpira ni biashara mzee. Hamna kitu kingine.
Na umeshaanza process hizo?
Ninazo, sio nime, yani ninazo. Kwa Kwa sababu mpira kuna leo na kesho. Kwa sababu sisi kwenye mpira bwana wa Tanzania wagatudumu sana. Unaweza ukaperform miaka mitatu minne, alafu ukija ukidrop, watu wengi waga wanakata tamaa mapema. Yaani anaweza kaenda Simba, Yanga au Azam, yani kakata misimu miwili akaona amedrop hivi, labda kaenda timu ndogo, anazidi kushuka.
Kwa nini unahisi inakuwa hivyo?
Nashindwa kuelewa mpaka dakika hii. Nafikiri kwamba kitu ambacho kinamfanya mtu mpaka na drop ni jamii na kuzunguka, kwamba utakutana na maneno tofauti tofauti. Sasa asilimia kubwa ni watu ambao unakutana nao ni watu ambao wanazidi kukashifu, sio wale watu ambao wanazidi kukupa moyo kwamba bwana wewe unaweza, pambana, usikate tamaa. Hivyo
Wewe umekutana na changamoto hizo baada ya mtu anakuambia wewe bana umeshuka, sijui umekuja KMC sijui ama uko wapi, wewe umemaliza mpira. Mtu kama huyo unamjibu nini?
Mimi siwezi kumjibu kitu kwa sababu naona anaongezea kitu kwangu. Kitu kikubwa mimi ninachofocus kwamba sehemu gani nimeteleza. Na napenda sana mimi kujifunza.
Labda una ndoto za siku moja kuja kurudi tena kwenye hizi timu kubwa Simba ama Yanga?
Hilo kwa sasa hivi siwezi kusema.
Kwa nini huwezi kutuambia?
Siwezi kulisema hilo.
Kuna mashabiki wa Rashid, wa Mohamed Rashid wanapenda kulisikia hilo, wanapenda kujua bana, labda hapa nikateleza tu, anaweza kurudi siku moja huku, wajue kabisa kwamba wanategemea mwanao kule, mtu wao kule aliko anapambana kwa ajili ya kurudi huko,
Wategemee kwamba hicho kitu ipo siku watanisikia kati ya hizo klabu.
kwamba mipango hiyo ipo ya kurudi huko.
Siwezi kukwambia kwa sasa hivi kwamba ipo ama la.
Ina maana ukiwaambia wategemee, it means wewe mwenyewe akili yako umeiandaa iende huko.
Yaani kwa sasa hivi siwezi kukuambia kwamba natakiwa Simba au Yanga au Azam. Akili yangu sana imefocus kutoka hapa kwenda nje. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekifocus.
Hizo ni story nyingi ambazo tumepiga na Mohamed Rashid. Tukiwa tunamalizia malizia tu atatuambia vitu kadhaa. Mohamed Rashid, ongea na Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi, uambie chochote ambacho unahisi unaweza kuambia kwa sasa.
Kwanza mimi napenda kuwashukuru wale ambao wananitafuta mtandaoni na kuniambia bado kwamba naweza, wanaendelea kunipush. Napenda kuambia kwamba waendelee kuwa na moyo huo, na mimi nawaahidi sitowaangusha. Nilipoteleza nishapafahamu na imani itakaa sawa na kurudi Mohamed Rashid yule prison.
Ebane, Mohamed Rashid anasema ameteleza tu, anaweza kurudi pale alipokuwa kama alivyokuwa prison. Mimi sina mengi kutoka hapa. Nilikuwa Tabata Kinyerezi kwa Mohamed Rashid. Mimi ni Abu Ramadhani. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment kila kitu ambacho kinajiri hapa Bona TV.